Wito mkubwa tunaotaka hawa wanawake wanaotiwa mimba waache kutiwatiwa mimba ovyo na kuzaa wakawatupa watoto. Wanatupa jaani, wanatupa kwenye migomba. Kwa nini? Na nataka wafanywe onyo kali sana, wafungwe kifungo cha maisha.
Ni katika eneo la Mazizini, moja kati ya maeneo ambayo tumekuwa tukihifadhi watoto wasiokuwa na udhibiti, lakini kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kutelekezwa. Nikukumbushe tu, tupo ndani ya siku 16 kupinga udhalilishaji katika taifa letu. Mambo yamezidi kuwa yuga yuga pia katika kipindi hiki. Tumelazimika kufunga safari kuja katika eneo hili ambapo punde tu pia waziri mwenye dhamana ametoka kutokwa na machozi hapa. Tunaye mkuu wa kaya, mama mwenye nyumba, wanamuita matron kwa jina jingine, na mmoja kati ya walezi hapa. Tunataka kuzungumzia tujue changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika utendaji wao kazi pia.
Changamoto kubwa ni hili wimbi la kukaa kutupa watoto kila wakati, na hasa yale maeneo wanayotupa watoto. Sio maeneo ambayo kama zamani tunasikia Forodhani kulikuwa kuna sehemu maalum ambayo mtoto anakwenda kuwekwa pale, kengele inalia, wanajua mtoto amewekwa. Lakini wanavyofanya sasa hivi wanafanya ni vitendo hatarishi kabisa, kwa sababu watoto wanatupwa kwenye majaa ya taka, kwenye miti ya migomba, sehemu mbalimbali za mapori, kiasi ambacho wanataka kuondolea watoto uhai wao. Pale wanapita vitu vingi, wanapita watu wabaya, wanapita wanyama. Huwezi kujua kitu gani kitampata yule mtoto. Hilo ni changamoto ambayo inatusikitisha, kitendo ambacho kinafanywa cha kikatili kabisa dhidi ya hawa watoto ambao hawana hatia yoyote. Starehe yao wao wanawaadhibu watoto wadogo ambao hawana hatia yoyote. Na kama unavyojua watoto wanazunguka maeneo mbalimbali, wanacheza michezo mingine ya hatari, wanapanda miti, wanafanyaje, lakini tatizo kubwa tulionayo ni usafiri. Usafiri ni kitu kinatuadhibu sana, kwa sababu mara nyingine mtoto mdogo anaumwa utambeba, lakini mtoto mkubwa utamfanyaje? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana tungepata usafiri. Alafu jengine pia tungeongezewa walezi, kwa sababu kama unavyojua watoto hawa tuna jumla ya watoto 40 kwa sasa, tulikuwa nao 45, watano tayari wameshatoka nje. Tunao watoto 40, na katika hao 9 wanahitaji malezi maalum ya kina mama kwa sababu ni wachanga mno. Wengine unaweza kumuhimiza nenda kakoge, kabadilishe nguo, chukua sahani yako ya chakula, lakini wengine wadogo mno kila kitu wanahitaji. Lakini utakuta shift ya asubuhi ina walezi wawili, shift ya mchana ina walezi wawili, na shift ya usiku ina walezi wawili. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Huku mtoto analea, unataka kumpa maziwa, yule unataka mtayarishe, wengine wako nursery school. Inabidi mimi mkuu wa kituo nateremka, kwa sababu nimetakiwa nikae hapa hapa, nateremka naungana na walezi, tunalea wote kwa pamoja na kuhakikisha kazi zote zinakwenda kama zilivyopangwa. Huyu mtoto wa kike alitupwa donge kwenye jaa la takataka mnamo saa 5:30 za usiku. Kwa bahati nyumba jirani iko karibu na hilo jaa la taka. Hivyo basi alisikia kilio cha mtoto na alitoka kwenda kuangalia, akakuta mtoto yuko jaani akiwa hana hata nguo aliyofunikwa. Kwa hiyo alimchukua na kutoa taarifa kwa afisa mwenzetu wa ustawi wa jamii ambayo yuko kule wilaya husika, na wakaenda kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi akaletwa hapa, tukampokea. Na mtoto mwingine pale wa kiume, yeye alitupwa kwenye migomba huko Dole. Lakini alipotupwa sifikirii kama ilikuwa ni tendo la kutupa, naona aliwekwa kwa sababu pembeni yake liliwekwa gamba lake la kliniki ambaye najieleza mama ni nani. Kwa hiyo alichukuliwa na maafisa wenzetu na kumpeleka kituoni. Kituoni tukashauri apelekwe kwanza hospitali, kwa sababu watoto kabla ya kuwapokea huwa tunakwenda kuwapima afya zao ili tujue tunakaa na mtoto wa aina gani. Hivyo basi tulimchukua na tukaanza kuendelea kuishi nao hadi leo. Lakini pia kuna vuguvugu jingine ambalo sasa hivi limejitokeza. Tumepokea pia mtoto mkubwa wa kiume anatoka Tanzania bara, Mtwara. Siku hizi kumevumbuka mtindo wa kwa watoto wakubwa wanachukuliwa, familia ikishajiona tu haina uwezo wa kulea, wanamchukua na kwenda naye mpaka bandarini, wanamsafirisha kihalali kabisa, lakini wakishamtia kwenye boti wao wanaondoka. Kinachojitokeza, mtoto akifika huku anaanza kulala vibarazani. Kwa hiyo mtoto huyu wa kiume alikuwa anazunguka na kuona amechoka, hajui pa kwenda, hivyo akajikuta yuko migombani. Migombani pale akalala kwenye kibaraza cha nyumba ya mtu. Baada ya kulala pale, askari wanapita patrol usiku, wakamwona kijana kalala. Kwa hiyo alipokwenda pale kumuuliza kijana unaishi wapi, hajui anakotoka wala anakokwenda. Alichukuliwa mpaka kituo cha polisi Madema. Asubuhi yake nikapigiwa simu, nikaenda kumchukua. Kwa hiyo kijana wa miaka 9 tu wa kiume anatokea Mtwara. Tunaendelea kuishi naye, tuko naye hapa.
Alafu pia tunaye mtoto hapa ambaye kwa jina anajulikana Yusuf, alikuwa ametupwa kule Pemba, alifungwa kwenye mifuko ya saruji na alikuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo naye pia tuliletewa baada ya kutimiza mwezi mmoja kutoka hospitali ya Pemba, akaletwa hapa. Tulienda airport kumpokea, tumemchukua hadi hivi sasa mtoto tayari anakaa kitako na ameanza kutambaa, tuko naye hapa. Naye pia alitupwa na mama yake, ambaye mama yake inasemekana hakuwa bado msichana, lakini mara nyingine kuna matatizo mengine yanajitokeza yanakuwa kwenye familia. Alivyozungumza mwenyewe kwa familia ilionelewa watoto waliozaa mwanzo walikuwa kwenye ndoa, lakini baadaye akachepuka kidogo baada ya kuachwa, ndipo alipokwenda kupata ujauzito wa Yusuf. Kwa hiyo familia ikamwambia hapa nyumbani tusione tumbo wala mtoto. Hivyo akaenda porini akajifungua na kumtelekeza mtoto huko. Ndicho kilichotokea kwa Yusuf, lakini sasa hivi ndio huyu ambavyo mnamuona sasa hivi alivyo.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, tafadhali usisite kuendelea kutufuatilia, kulike, kushare na kusubscribe page yetu pia ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.